Bana mtazamaji wa Ayo TV na Millardayo.com, katika pitapita tumekutana na mzee baba mtu mzima mwenyewe Enock Bella maeneo ya Kiteto huko, usishangae pande za Manyara, mambo ndio hayo. Enock, vipi?
Poa bro.
Mambo nasemaje?
Fresh kabisa.
Bana, kitambo sana.
Yeah, ni kitambo lakini tunaishi, tunaonana. Unapokuwa na matukio kama haya sio mbaya. Tunakutana na watu mbalimbali, mnakuwa mjui hata mwanzishi labda wa hizo bidhaa ni nani, mnakuwa tujua, lakini ndio mwisho siku tunajitokeza, sababu kujificha sana sasa mwisho siku jao. Watu wataka kujua
Labda mwingine anaweza kujiuliza bwana, da Enock kaibukia Kiteto huko imekuwaje?
kwa lengo gani? Mimi nimekuja na Jatu. Jatu ni kampuni ambayo inashughulika na masuala ya kilimo na rasilimali watu. Pia umeona kama sasa hivi tumetoka kumalizia kupanda panda miti, na kwa sababu pia hilo pia tunatekeleza hata amri pia ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda alisema bwana, mazingira ni sehemu kubwa sana ya jamii na tutakiwa tupande miti, na kweli baada ya kuja Kiteto tumepanda miti. Uzuri Jatu najua nini ambacho anachokifanya. Mimi nimewakilisha kama balozi tu wa kampuni ya Jatu ya.
Safi sana.
Asante.
Sawa, lakini mwingine pia anaweza bado kujiuliza huu labda ubalozi au uwakilishi unaofanya, lakini unatokea Dar es Salaam, imekuwaje mpaka Kiteto tena?
Jatu makao makuu yake kwa Dar es Salaam, na wamenitafuta nikiwa Dar es Salaam pia, wakaona Enock ana uwezo wa kufanya jambo moja mbili tatu, na pia anaweza kutuwakilisha vizuri tu sisi na kampuni zetu pamoja na bidhaa. Cha kingine labda hivi karibuni, lakini hivi karibuni cha kuongezea ni matamasha ambayo sasa hivi nitakao kuwa pia naandaa pia itakuwa pia nadhaminiwa na Jatu, na pia nitakuwa pia na jaribu kutoa misaada sehemu tofauti tofauti kwa wanaojiweza, wasiojiweza pia, ili mradi pia kuweza kuzitangaza vizuri tu bidhaa za Jatu. Kwa hiyo watashuhudia mambo mengi. Ndio kwanza nimeanza na ndio kwanza nimeingia kama mwanamuziki wa kwanza kuingia katika kampuni hii kuanza kufanya nao project.
Umetisha. Na pia mwingine anaweza kujiuliza bwana, dai sasa mzee Enock Bella usanii nini kashaupiga chini nini anahamia kwenye kilimo? Maana tunaambiwa kilimo kwanza na wasanii sasa hivi wanajitokeza katika mambo mbalimbali. Je, swala la muziki na kilimo vipi?
Muziki inaendelea, isipokuwa unajua nyuma ya muziki pia kuna kitu kingine, lazima tuwe na backup. Huwezi kufanya tu maisha yako tunasema mimi na deni la hiki tu, lazima kutakuwa na kitu kingine unachokifanya. Na mara nyingi watu walikuwa wanajiuliza hivi, Enock ukiachana na muziki ana kitu gani kingine? Na kweli nilikuwa sina kitu kingine ambacho nilichokuwa nakifanya, lakini sasa hivi uzuri naweza kujivunia vitu vingi. Kuna watu nyuma ambao nilikuwa na mara ya kwanza sikutaka yani kuweka public, kila mtu aweze kujua nini ambacho anachokifanya, lakini kwa sababu ya muda huu wengi watakuwa wafahamu kumbe Enock kumbe wakati mwingine anakuwa busy kwa sababu pia masuala mengine kama haya ya kijamii anayoyafanya. Na nashukuru inanisaidia vitu vingi, na pia najivunia pia kuwa balozi wao, na najitahidi kufanya vile ambavyo vinastahili kufanyika. Yeah.
Tukirudi katika maisha yako ya kiusanii, hivi karibuni tumeona Chege ameachia ngoma yake, lakini sijakuona ukitokea pale.
Cha kwanza mimi nimerudi jana. Nimerudi jana kutoka Burundi. Yaani jana nilikuwa Uganda, baada kutoka Uganda nikaenda Burundi.
Ulienda kupiga show.
Nilienda kwa ajili ya show, lakini pia ukiachana na show pia nilikuwa nimeenda kwa ajili ya project nyingine. Kama nilivyoenda Kenya kwenda kuwekeza muziki wangu Kenya, na pia nilikwenda kutafuta sasa masoko ya Burundi yamekaaje, kuangalia naweza nikapenya vipi Burundi. Na uzuri nimekutana na watu kadhaa, nimebadilishana nao mawazo, wameweza kunielekeza njia za kufanya. Kwa hiyo nikaona sasa, kwa sababu kulikuwa inahitajika haraka kwamba Alhamisi bwana lazima uwepo, Ijumaa watu wanaondoka. Na ubaya nikafika asubuhi, yani Ijumaa asubuhi tu. Muda huo ambao nimefika na muda huo naomba bwana wewe jiandae uondoke. Kwa hiyo ikabidi promotion mwisho siku huko. Kwa hiyo watu hilo tukio la Chege sikuweza kutokea kwa sababu pia nilikuwa mbali kabisa na nchi. Na hata katika posti zangu kama ulikuwa unaona nilikuwa na post nasema bwana niko Uganda, post na location ya Uganda. Ili mradi hata yule ambaye alikuwa anatamani mimi anione kwa muda huo, labda kuna matukio ambayo yalikuwa yanaendelea, nilikuwa niko huko. Na hata jana pia kulikuwa kuna tukio jingine la wasanii ambao mmekutanishwa jana, lakini pia sikuweza kutokea kwa sababu nilikuwa niko huko.
Sawa, ujue kitambo hivi watu wamemisi sauti yako ile hasa bass ile ale baba huyo. Vipi pengine watu watarajie nini kutoka kwako? Ukimya umekuwa mwingi sana hapa katikati.
Kwanza wanachotakiwa kujua, mziki unabadilika, mziki unaenda, mziki ni maisha kama maisha mengine. Leo utanunua gari, kesho utataka kununua trekta ili mradi uweze kulima. Kesho kutwa utataka sasa nijenge nyumba ili nipate pa kuishi na familia yangu, niwe na pa kujificha. Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo mziki, leo umeanza kuimba sauti bass, basi kesho at least utabadilika ili mradi mtu aweze kufurahisha, yani kujifurahia kwamba mimi na mtu, mimi na mwanamuziki ambaye anajua nini ambacho anachokifanya, anaweza kubadilika, anaweza kustiki pale pale. Kwa hiyo kuimba bass na kuacha bass ni ile tu katika mzunguko tu wa muziki. Sasa hivi bass sio sana, utanisikia sana sasa hivi nikiwa naimba sauti soft tu, kwa sababu kuna ambao wana miss Kutaka kusikia Enock anaimbaje soft. Lakini pia baadaye pia nitarudisha bass yangu kwa sababu kuna ngoma nyingine ambayo nitakuwa nachanganya bass pamoja na soft pia. Lakini kwa sasa hivi kwanza kidogo atulie kwa sababu na collab ambao baada ya kuzungumza na wewe na kurudi huku Kiteto naenda kuliangusha sasa ile bwana langu mimi pia na wasanii wengine, una Country Boy na mwingine pia, tumwacha wewe surprise, lakini ndio vitu ambavyo naenda kufuatilia sasa hivi. Na uzuri huko nimekuja na meneja yangu bro. Nakuja meneja yangu na imani wengi wamfahamu, lakini ndio hivyo, taratibu taratibu kila jambo litakuwa sawa. Unajua kwa wakati mmoja huwezi kuweka vitu vyote wazi, lakini kuna muda unavyohitajika. Hata unaona kama hivyo watu wengi walikuwa hawajui mimi natumika Jatu na issue gani, na watu wanajiuliza kwa nini ipo Kiteto, lakini leo watu wameanza kujua kabisa kwamba Enock nje ya muziki ana vitu vingine, lakini pia kuna vitu vingine zaidi ya hivi ambavyo sasa hivi mnaona navyo.
Kwa watu wategemee kumpata ENOCK BELLA mpya ambaye yani anakuja na style tofauti tofauti, iwe bezi, iwe wanasema mbanapua umo umo, yani mixer.
Kabisa yani, kabisa. Kabisa yani, kabisa. Na uzuri tumejifunza mziki, tunajua mziki unahitaji nini, tunajua mziki tunaimba nini, tunajua mziki mnyumbuliko wa mziki tunajua tunyumbuliwe vipi. Kwa hiyo hatuwezi kupagawa na mziki. Tunajua, tunasikia watu wanaimba, ukimsikia mtu anaimba unajua kabisa anaimba nini, mimi niimbe nini, kwa sababu mziki sasa hivi una competition kubwa bro. Kwa hiyo usipojichanganya kati yao na kuleta kitu tofauti, watakuwa na wale wale na kupotea kwako itakuwa ni rahisi. Yeah.
Na labda pengine tukija katika swala zima la sanaa ya music Tanzania. Hapa katikati kumekuwa na mkanganyiko kidogo wa maadili, lakini sio maadili pia, kuna wengine wamekuwa wakitengeneza nyimbo mbalimbali, hususan wengine wanakosoa government, si zambi, wengine wanamkosoa mtu fulani. Kwako ukiwa kama msanii, mtazamo wako ukoje hapo na pengine matarajio yako ni yapi katika kutengeneza ngoma za namna hiyo nayo?
Kwanza cha kwanza niseme, mwanamuziki ni kioo cha jamii, msanii kioo cha jamii. Kwa hiyo kama akiwa msanii kioo cha jamii, msanii anagundua vitu vingi. Kuna wananchi ambao wapo mtaani wanatamani kuwa na mabalozi wa kuwafikishia shida zao, lakini wanakosa. Mwanamuziki anachukua fursa hiyo kumtangazia. Lakini pia kuna matendo mengine ambayo wakati mwingine kwa anaweza kanafanyika, lakini pia huenda kwa sababu siku zote hatujijui, tuseme siku zote unayefanya tukio labda wewe hujijui. Niseme labda uko Tanzania, huwezi kuona Tanzania ukiwa ndani. Ukiwa nje utaiona Tanzania. Ukiwa ndani utaona majani kama hivi, utaona magari, utaona watu, huwezi kuona Tanzania. Kwa hiyo ni sawa na mimi leo naweza nikakosea, nisijue kama nimekosea. Lakini mtu wa pembeni akajua wapi nimekosea. Kwa hiyo wakati mwingine haimaanishi labda naweza tukakosolewa kivibaya. Mwingine anasema tu kwa sababu tu kupeleka tu ujumbe wake tu kwa hadhira, lakini pia hata ambaye pia anahisi nao jambo linakuwa linamfikia, basi aweze kujifunza kutokana na mimi. Sawa na kusema leo nitaimba labda mapenzi mapenzi. Mwingine atachukia kuona kila siku nimeimba mapenzi. Lazima niimbe kitu kingine cha kuelimisha labda jamii. Jamii inahitaji pia kujifunza vitu kutoka kwangu. Wanakosa wao watu kuelimisha. Kwa hiyo na mimi nasimama kama balozi. Kwa hiyo yote ni idea. Kwa hiyo tusichukiane watu, tusiwachukie wanamuziki kama msiwachukie labda wanamuziki kama sisi ambao tunafanya vitu kama hivyo.
Unaizungumziaje ngoma ya Roma?
Ngoma Roma nimesikiliza jana, nimesikiliza vizuri sana. Mara mbili mbili nimesikiliza. Kwanza kipaji anacho. Kipaji anacho na pia mwenyewe anajua nini ambacho anachokifanya. Ndio kama nimesema mara ya kwanza, tusimshutumu mtu kwa kile ambacho alichokifanya, isipokuwa yeye yuko katika maadili ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo kama ni jamii, unajua wapi ambapo labda imeteleza wapi. Yeye mwenyewe pia kuna sehemu anateleza kama binadamu, kwa sababu hakuna binadamu kamilifu. Kwa hiyo kama jamii inaohisi kuna sehemu imeteleza, ni ruksa anaweza kutatua tukajua wapi anapoelekea. Tukiwapoteza watu kama wale, wakati mwingine tutakuja kujutia, kwa sababu tutakuwa tujifunzi vitu vingine. Kama mimi ninavyosikiliza ngoma za Roma, wakati mwingine najifunza kumbe kuna 1 2 3 anatakiwa nifanye hivi. Kweli nakuwa na maono mengine tofauti ya kujifunza, kumbe alisema hivi. Kuna maana ningefanya hivi kumbe inaweza ikatokea hili. Sawa, basi nakuwa kidogo na maadili. Lakini huenda kama yeye asingetokea ningeendelea kulifanya ile tukio labda kwa ubaya zaidi, nikihisi ni sawa, ama ningefanya kwa uzuri nikihisi ni baya. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kama hiko. Mimi simfikiri kwa ubaya, isipokuwa namfuatilia na nampenda na napenda kazi anazofanya kwa sababu anatuelimisha. Yeah.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Na mtoto mmoja.
Na umeoa?
Hapana.
Bana, kuna muda picha zako zimesambaa ukionekana umeoa bana, vipi?
Hapana. Sijaoa, lakini nina malkia ambaye naishi naye.
Na tutegemee lini sasa ndoa?
Ndoa najua ndoa sio kukurupuka bro. Ndoa sio kula tu ukaacha. Ndoa unatakiwa kweli akili, maarifa, unatakiwa pia uwe unajua unachokifanya katika ndoa yako uiboreshe vipi, kwa sababu kuna changamoto sana. Mimi bado damu yangu changa sana. Kuna watu wengi sana, kuna wakina dada wengi sana. Mwisho siku naweza nikafanya tukio likaja kumkwaza ikiwa niko ndani ya ndoa, ikawa ni tofauti.
Lazima kwanza tuzingatie na hivyo vipengele. Kwa hiyo tunasubiria. Tukiwa na muda sasa unastahili kuoa, tunaoa. Na hata mtu ambaye anaishi naye pia anakuambia Enock sasa hivi usioe. Mimi nipo hapa, nitaendelea kuwepo hapa, tutaishi. Tutavumiliana hivyo hivyo kwa sababu hata wazee wetu mpaka wamekuja kutuza sisi waliweza kuvumilia vitu vingi sana. Kwa hiyo tunajaribu kutulia, muda ukifika tutaoa. Muda ukifika tutaoa.
Sasa Bana, maneno ya ENOCK BELLA anakuambia muda ukifika taoa, ndoa ni mchakato. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la Millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tunaripoti kutokea Kiteto Manyara, nikiwa na ENOCK BELLA, Mikandaba nyuma ya kamera Kiwadala.
Wada wada wagwan. Yeah. Ayo TV na ENOCK BELLA the best. Yeah, right here. Hapa Kiteto.